Huenda sasa chungwa limegeuka kuwa limau kwa Musalia Mudavadi, na ladha iliyosalia mdomoni ni ile ya uchachu. Harakati za Mudavadi kupeperusha bendera ya ODM katika kinyang'anyiro cha mwaka huu zaonekana kupigwa breki na kifungu wazi katika katiba ya ODM kilichofichuliwa katika mkutano huu wa baraza kuu hapo juzi. Kifungu hicho 621A kinasema kinara wa chama ambaye kwa sasa ni Waziri Mkuu Raila Odinga ndiye atakuwa mgombea urais bila ya kupingwa.
The fact of the matter was that that conversation and debate in the party was to encourage and ensure that those provisions are amended.
Katiba hii ya ODM ilipitishwa na kuidhinishwa katika kongamano la kitaifa la wajumbe tarehe 18 Disemba 2008 katika ukumbi wa Bomas. Iwapo Mudavadi alifahamu tangu zamani kuwa kiongozi wa chama ndiye anapaswa kupeperusha bendera ya ODM, mbona amejiweka kifua mbele kushindana na kinara wake?
Mimi natafuta kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya, na stage ya kwanza nataka nipate nomination ya ODM, na tunataka tuwe na nomination ya haki na ukweli.
He wants to precipitate a crisis, knowing too well maybe that he'll not get the ODM nomination. But on the basis of that, he will have a good reason to bolt out. And that's why he's arguing for direct nomination, while as Raila is arguing for the delegates thing. So in my view, we should take Musalia Mudavadi seriously.
You must be yourself. Kwa sababu vile umesikia wakisema kwa ile makumbusho ya Jaramogi kwamba ikiwa wewe utashinda, Midiwo amesema wao watatoka katika ODM, lazima ujue that is gonna pass.
Malumbano hayo ndani ya ODM ndiyo yanachangia nadharia kuwa Mudavadi alikuwa akipokea shinikizo kutoka kwa G7, na sasa inadaiwa Mudavadi anaandaliwa kikombe cha chai na chama cha New Ford Kenya. Si mara ya kwanza kwa boti la ODM kuyumbishwa na uteuzi wa mgombea wake wa urais. Walipokuwa wana ODM Kenya, swala hili lilizua mtafaruku mkubwa.
Tusipochunga tunaweza ingiza mambo mabaya kwa uteuzi, na sisi wenyewe tuende tufufue Idi Amin Dada kutoka kwa kaburi huko Uganda na tumfungulie milango ya State House.
Alipofungua mbawa zake na kujitosa kinyang'anyironi, aliamua liwe liwalo, jina lake litakuwa debeni. Je, sasa atakunja mbawa na kumwachia kinara wake Raila Odinga? Atapigania kubadilishwa kwa katiba au atafunga virago na kukiaga chama hicho? Munira Muhammad, KTN Leo.